Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Siku ya leo naomba niwape hichi kidogo nilichojaliwa inshallah, kisha tuendeleeni na majukumu mengine. Kwa wale ambao hawaja subscribe channel hii, basi endelea kusubscribe ili usipitwe walau na kile ninachokileta hapa kwa uzuri na sio kwa ubaya. Vile vile pendelea kulike, kucomment, useme ni kitu gani bana mwalimu, hebu lete kitu hichi. Lete kitu hichi tuendelee kufanya mabiashara yetu ya kuwe. Lete kitu hichi tuendelee kujitibu miili yetu. Huko mbali mwalimu, fanya jambo tuweze kufanikisha masuala haya na haya. Kwa hiyo uwe mtu wa kusema vile vile. Ukiona we ni mvivu wa kupiga simu, comment na uniambie bana mwalimu fanya hichi, tabibu fanya hichi, Muombe fanya hichi. Tunaomba tulete hichi na hichi. Leo nikupe talasimu ndogo. Talasimu ambayo ni ndogo ukiitizama kwa macho, lakini ninachokizungumza watabibu wenzangu wanakielewa vizuri. Nimeona somo hili hakuna aliyewajalia, wacha niwape. Leo tunakwenda kutumia talasimu ambayo ni maarufu sana duniani, ni maarufu popote pale. Hii inajulikana kwa jina la Katham Suleiman. Kathamu hii unaweza ukaitumia kwenye kufanya jambo lolote, hususan tiba kimwili, hususan mvuto, hususan kuvuta mtu, hususan kwenye mambo mbalimbali. Leo nakupa siri. Uchawi wa talasimu ni mzito, ni mkubwa kuliko unavyofikiria wewe. Nikisema hivi, waliotumia talasimu ambazo wanazitoa wanafahamu ni kitu gani nakizungumza hapa. Utakwenda kutumia katamu hii kwa ajili ya kutibu mwili wako siku ya leo. Sawa sawa. Chora talasimu hii kama ilivyo kwa kutumia zafarani nyekundu, usichanganye na chochote. Tumia mti wa tiba, mti wa mwarobaini. Chora kwa kutumia mti wa arobaini. Kisha ukimaliza kuchora kwa kutumia mti ule 40, utaichukua vizuri na kuitia katika chupa ya plastiki. Tunatumia sana sana chupa za maji ya Kilimanjaro, chupa za maji ya aina yoyote ile. Sio Kilimanjaro basi ununue maji ya Kilimanjaro tu. Utatumia chupa ya aina yoyote plastiki kuanzia lita 1, lita 1.5 na kuendelea. Basi utakapoandika katamu hii utazungusha pembeni yake manuizi. Yaani unachokifanya wewe unaiandika ilivyo, kisha unazungusha manuizi kwa pembeni kwamba mimi fulani bin fulani naomba katamu hii inapiga, inazuru, inafanya kila aina ya kile kinachokusudiwa. Mimi ninachokiomba katika talasimu hii, naomba ikanitibie mwili wangu. Kwa hiyo utaandika kama ni maradhi ya mwili, maradhi ya kutupiwa, maradhi ya tumboni, maradhi ya kichwani, maradhi ya miguuni, naomba talasimu hii ikaniondoshe. Huku unafusha ubani maka, unaifukiza, unaiweka juu ya moto namna hii, juu ifukie moshi. Kwa hiyo wakati unaifusha unaisomea, utasoma. Kuna watu wanapenda kuisomea Ayat Kursiyu. Ni wewe mwenyewe na visomo vyako vile vigumu vigumu, visomo ambavyo ni vya tiba. Utaisomea Ayat Kursiyu mara 111. Sawa sawa. Hii inatibu matakataka yote katika mwili. Ukishaisomea basi utatumia njia moja, kunywa au kupaka. Na unaweza pia kunywa na ukapaka. Yaani unakunywa huku unapaka katika mwili kwa manuizi. Natibu mwili wangu, naondosha vyote vilivyomo katika tumbo langu, katika kifua changu, katika kichwa changu. Hii talasimu unaweza pia ukatia kidogo kwenye maji kisha ukaenda ukatumia kwa kuoga. Sijui umenielewa sawa sawa. Unaruhusiwa kunywa peke yake, unaruhusiwa kunywa na kupaka, unaruhusiwa kunywa, kupaka baada ya kutumia pia kuioga. Tunaelewana sawa sawa. Kwa hiyo kathamu hii ni nzuri sana katika tiba, ni nzuri katika kuondosha mambo ya kichawi katika mwili.
Kuna watu watauliza kama sijui kusoma Ayat Kursi unifanyeje mwalimu? Basi utasoma ya bidui mara 313. Utaiweka juu ya moshi huo unaofuka kwa ubani maka, kisha utasoma ya beduhi, ya beduhi, ya beduhi, ya beduhi. Ukimaliza utasema kama Mfalme Suleiman aliweza kupewa uwezo wa kuongoza chochote, kuondoa chochote, kuamuru chochote, basi na mimi leo hii naitumia hii kathamu yake, nataka niondoe chochote kilichoko kwenye mwili wangu chenye aina ya uchawi, chenye aina ya ubaya wa kuruka, wa kutupiwa, kila kitu nakitoa na amuru kitoke katika mwili wangu. Kama nilifungwa, nitakuja kufundisha ni jinsi gani utaitumia hii katham kuitia katika nazi uweze kujifungua na kujitibia vile vile. Kwa hiyo tumia talasimu hii, utanishukuru. Jitibie ndugu yangu, uweze kufanya shughuli zako. Wanadamu tumekuwa na roho mbaya, na vile vile nipende kuwakumbusha, usipende kuokota vitu mitandaoni na kuvifanyia kazi bila kujua madhara yake, faida zake. Ndio maana huwa najaribu kufafanua pale nilipopakumbuka vizuri uweze kunielewa. Namba zangu za simu utaanza na alama kujumlisha 235 kisha 743 19 98 47. Naitwa Tabibu Muombe, tukutane tena kwenye somo lijalo. Ndugu yangu, usiache kusubscribe, kulike, kucomment, ukiweza share pia na wenzako wapate elimu. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.